Okay. Wow. Kwa wanalunyasi wote, wana Msimbazi, wekundu wa Msimbazi, ni habari mpya na njema kwao. Kocha Zoran ameweza kutambulishwa katika klabu ya Simba. Ni kuipokea timu ambapo timu inasafiri kwa muda huu, iko katika maandalizi ya kusafiri kuelekea Misri kwa ajili ya maandalizi ya pre-season, na ikiwa imejiandaa kucheza mechi ya kufungua msimu au Simba Day na Wydad Casablanca, timu ambayo alikuwa anachezea Simon Epigod Msuva. So kwa sasa Simba wako katika press conference na kocha akiwa anajaribu kuelezea mipango yake juu ya klabu ya Simba, na huku akiwa anajaribu kumwonyesha wachezaji ambao tayari wameshatambulishwa na kuangalia yeye na mipango gani na mikakati gani. So mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa akaunti yangu ya YouTube, ni akaunti ambayo ni ya michezo na ni akaunti ambayo inafundisha vijana, kutuboost, kutufurahisha na kutuburudisha. So tuendelee kufuatilia, usisahau kulike, kucomment, kusubscribe ili uweze kupata taarifa kila punde tu zinapokuwa zimetangazwa, taarifa za kimichezo za ndani ya nchi na nje ya nchi kwenye akaunti yangu au chaneli yangu ya RJ Dreams Online, ndo taarifa ambazo zinapatikana. New update, new information, taarifa tu zinapotutoka na kutufikia tu hivi punde ni lazima uzipate kama utakuwa umesubscribe akaunti yangu. So taarifa mpya kwa sasa, badala ya jana kuonyesha utambulisho na usajili wa wachezaji mbalimbali katika klabu ya Simba, kwa leo ndo wamemtambulisha kocha wao rasmi Zoran ili apate kujiandaa na msimu ujao. Tusubiri kuona ataleta mapinduzi gani katika klabu ya Simba. Tuendelee kufuatilia chaneli hii. Asanteni sana kwa kunisikiliza.